Mtazamaji, karibu katika ulingo wa habari za michezo na burudani. Na kutoka nchini Afrika Kusini ni hoteli ya kifahari waliofikia wachezaji wa FC Barcelona nchini Afrika Kusini imekuwa kivutio kikubwa kwa wageni wanaotembelea hotelini hapo, huku bei ya vyumba walivyolala nyota wa Argentina Lionel Messi na Mhispania Andres Iniesta vikiwa na bei ya juu zaidi. Mwandishi wetu Saleh Ally yuko Afrika Kusini na amefika katika hoteli hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Bado niko jijini Johannesburg, Afrika Kusini, nikiwakilisha Global TV Online. FC Barcelona baada ya mechi yao ya kirafiki dhidi ya Mamelodi Sundowns, mabingwa wa PSL ya hapa Afrika Kusini. Mabingwa hawa La Liga wamerejea nchini Hispania kuendelea na majukumu yao, lakini kuondoka kwao hakujawa hivi hivi, kwa sababu wameondoka wakiwa wameacha mambo kadhaa ya kujadiliwa, ukiachana na mchezo ule uliochezwa katika uwanja wa Soccer City, lakini Barcelona wameacha gumzo baada ya watu kuamua kugombea vyumba walivyokuwa wamelala wachezaji nyota wa timu hiyo, na hapa ndipo walipofikia hoteli ya The Sun katika eneo la Sandton, eneo maarufu kabisa la watu wenye fedha zao, watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha wakiwa wanaishi katika eneo hili, na chumba alichokuwa kikaa Lionel Messi katika hoteli hii hadi sasa kimepata booking ya siku 14 kwa watu watatu tofauti, na pia kinafuatiwa na chumba cha Andres Iniesta, halafu chumba alichofikia Gerard Pique na Luis Suarez pia vimepata booking za siku 6 na 5. Hii inaonyesha kwamba ujio wa timu kubwa kama Barcelona katika nchi hasa hizi za Afrika unatengeneza ile hali ya kibiashara, lakini gumzo na mafunzo mengi.